Nyingine. Serikali ya mkoa wa Tabora imekabidhi shilingi milioni 5 kwa familia ya aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Nyahua stesheni wilayani Sikonge Bwana Saidi Maduka, ikiwa ni rambirambi iliyotolewa na makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango kufuatia kuuawa kisha kuchomwa moto akiwa katika majukumu yake ya kikazi. Hawa Kimwaga anaripoti kutoka Tabora.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi rambirambi hiyo kwa familia, mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paul Matiko Chacha amewataka wananchi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kudhibiti matukio ya uhalifu.
Sina hakika kama kuna sungusungu ipo huku. Sungusungu wetu pia wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia saa zingine wanaenda mbali zaidi mpaka wanaharibu. Lakini ndugu zangu, cha kuwahakikishia kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkubwa nchini Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa kama taarifa ambavyo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hakuna kitu kitafumbiwa macho, wote waliohusika sheria itachukua mkondo wake.
Mkuu wa wilaya ya Sikonge Bwana Corneli Lucas Magembe amesema watuhumiwa wa tukio hilo tayari wamekamatwa, huku akibainisha namna ambavyo wilaya hiyo imejipanga kukabiliana na watu wanaokwenda kinyume na sheria.
Kwa hiyo alipotea kwa siku kadhaa, na baadaye ripoti ilifika kwenye ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, na sisi vyombo vya ulinzi na usalama vilianza kufanya kazi yake. Katika kufuatilia, vyombo vyetu vilifanikiwa kupata baadhi ya watuhumiwa na wakawa tunaendelea kuwahoji, na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ile iko hatua nzuri sana. Kwa hiyo wakati wowote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Naye Bwana Juma Maduka ambaye ni mdogo wa marehemu ametoa shukrani kwa serikali kwa niaba ya familia.
Familia haina cha kuwalipa kwa kazi tu mlioifanya. Sisi tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini kama ulivyosema kwamba wale watuhumiwa wakipatikana wafikishwe mbele za sheria ili sheria zichukuliwe mkondo wake.
Bwana Saidi Hamisi Maduka alitoweka nyumbani kwake mnamo Septemba 9 mwaka huu hadi kufikia Septemba 21 mwaka huu yalipatikana mabaki ya mwili wake katika pori la Nyahua wilaya ya Sikonge. Marehemu ameacha wajane wawili na watoto 8. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka hapa Mibono Mpya wilaya ya Sikonge, Hawa Kimwaga, EATV.
Asante Hawa Kimwaga. Tutoe shukrani zetu pia kwa wanakijiji wa kijiji cha